Wa Nish TV bana, karibu tena na leo tunakuletea hizi ni habari za michezo zinawahusu hao sio wengine bana, ni Young Africa, yani wanajangwani bana. Leo kama tunavyojua walikuwa na mchezo wao wa kukamilisha raundi ya 25 ya ligi kuu NBC Tanzania. Sasa bana, muda mfupi uliopita bana, mechi hiyo imeweza kutamatika, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar na Kagera Sugar ameweza kuambulia kichapo cha goli 5-0. Sasa bana, kwenye mechi hiyo tumeweza kushuhudia leo bana mchezaji wa kwanza kutoka Young Africa msimu huu akionyesha kuchukua mpira, yani kupiga hat-trick magoli matatu ndani ya dakika 90 kwenye ligi kuu NBC. Maana nikwambie haijawahi kutokea kwa msimu tangu uanze, ni mara ya kwanza. Na usi mwingine bana ni Stephane Aziz Ki leo akifunga magoli matatu akitoa assist moja, akimwassisti Bernard Morrison akifunga kwenye mechi ya leo. Leo tunasema super sub ametokea nje na ameweza kufunga, lakini goli nyingine bana ameweza kufunga Fiston Mayele. Ili ana goli lake la leo ilikuwa ni kufikisha magoli 16 kwenye ligi kuu NBC, na mpaka sasa hivi ameweza kufikia rekodi yake ya msimu jana, yani ya mwaka 21/22, sasa tuko 22/23, ameweza kufikia rekodi hiyo kwa kufikisha magoli 16. Nikwambie ligi kuu bado inaendelea na Jumapili ijayo bana itakuwa ni dabi, dabi ya Kariakoo, si wengine bana, itakuwa ni Simba na Yanga. Je, Yanga wataendelea kukionesha walichokifanya leo au itakuwa vipi? Bana, endelea kutegemea Nish TV, endelea kudondosha komenti zako, subscribe ili kwanza kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele.